Lizer, mambo vipi?
Na Medial. Poa, inakuwaje?
Poa, uko poa?
Yeah, niko fresh.
Uko live right now kwenye The Switch, mzee wangu.
Ah, niambie, kwema?
Fresh aisee. Lizer, kuna habari ambayo tumekutana nayo sasa hivi kupitia page yako ya Instagram, so tukasema kwamba hebu tumvutie waya Lizer aweze kutueleza kuhusiana na hii habari iko vipi, imekaa vipi, kwa sababu tumeona pia hata comments za watu wengi wamekuwa wanajiuliza like okay, huu ni Lizer kweli kaandika hiki kitu au akaunti imekuwa hacked?
Hamna, ni mimi mwenyewe nimeandika hivyo. Yeah.
Hebu tuelezee kuhusiana na hicho ambacho umekiandika.
Kama inavyosomeka ni kweli tunahitaji new generation, tunahitaji vijana wapya mwaka huu. Kama nilivyoandika, tunahitaji watu kama sita ambao wana vigezo ambavyo nimeviandika hapo, na kama ilivyo kawaida vijana wote ambao walipitia WCB na ambao wameshaondoka na ambao bado wapo, wengi ni wamepita, mimi nilikuwa ndo ninawasikia yani kuanzia tuseme kuanzia Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso yeye alikuwa ni mtu ambaye anafahamika, akina Zuchu, wote ambao yani naweza nikasema wote asilimia kubwa. Kwa hiyo na sasa hivi tunahitaji wasanii na ndio maana nimeweka namba yangu pale ili wasikiliza.
Okay. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini tamko hili hapa labda halijatolewa na mkurugenzi mwenyewe wa WCB na badala yake tunaona taarifa kama hii hapa inatoka kwa producer kutokea WCB.
Yeah. Yeah, mi ni producer wa WCB, kwa hiyo mpaka nafanya hivyo ina maana nimeambiwa nifanye hivyo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini sasa hivi utaratibu umekuwa wa design hiyo, like kutafuta wasanii kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram kwa kuandika tu post?
Nadhani labda tu watu watakuwa wamesahau, lakini nakumbuka hata wakati tunafungua lebo tulifanya hivyo pia, na ndo wakapatikana wakina Lava Lava na wengineo.
Okay. So safari hii ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka baada ya miaka yote iliyopita leo tena kurudi katika design hii hapa? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea au kitu gani ambacho kimetokea?
Ni nadhani tu tunahitaji yani fresh blood, naweza nikasema tunahitaji tu new generation. Unajua miziki nayo inabadilika siku hadi siku, miaka hadi miaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunahitaji vipaji vipya zaidi.
Okay.
Yeah.
Na hii imekuja mara baada ya kuonekana kwamba kuna habari au kuna tetesi ya kwamba Mbosso anaondoka record label ya WCB, na ndio maana wazo kama hili likaja la kuweza kutafuta vijana ambao ni new generation.
Kwa kifupi sio tuseme kuna tetesi. Kwa kifupi kwa ninavyojua ni kwamba Mbosso ameshaondoka WCB kwa ninavyojua mimi, naweza nikasema sio tetesi. Hii issue ya kusema kwamba kutafuta wasanii ilikuwepo muda. Ya, ilikuwepo muda, sema nimekaziwa tu kuanzia juzi ndo nimeanza kukaziwa kuhusu kufanya hivyo.
Okay.
Lakini ilikuwepo muda mrefu ya.
Kwa hiyo ni maelekezo ambayo umepata kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe au management yote kwa pamoja?
Kutoka kwa mkurugenzi mwenyewe.
Okay.
Okay. Na hii ni baada ya Mbosso kuondoka WCB au ni kwa sababu tu wazo lilikuwa muda mrefu?
Wazo lilikuwepo muda mrefu.
Okay.
Sema kama nilivyosema nimeanza kukaziwa, yani kukumbushwa toka juzi.
Wow.
Unyama.
Okay.
The Switch.